Fanya nini sasa? Nimeshasikia nimechoka kabisa. Hii mambo ni kama inaendelea kukua ngumu kabisa saa hizi. Sasa kuna kitu tumekaa bila kuongelea. Hiyo kitu inaitwa pesa. Pesa tunakuanga nazo, sikatai. Kila mtu ako na pesa zake hii Kenya. Hakuna mtu hana, hata maskini ako na 50 bob yake. So hakuna mtu hatumii pesa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Hata kama hana pesa, aliomba mahali pesa akapewa, ako na yake 50. Na hata kama hajapewa atapewa. Sasa wacha tukuje matumizi ya pesa. Matumizi ya pesa ni kama hivi. Wewe umepata pesa zako. I think zinaitwa basic needs. Ile unafanya na hiyo pesa yako kwanza ni basic needs. But the main one ni wewe mwenyewe personally. Ile kitu unafaa kufanya, umepata pesa. Sikatai, umepata pesa zako. Hapa hatuongelei maskini, hatuongelei tajiri. Wewe umepata pesa zako. Ukishapata pesa zako, wacha nataka kukuambia ile kitu unafaa kufanya ya kwanza ni kukula. Pesa yako kwanza, toboka ukule. Nataka kusema ulikuwa na madeni, ulikuwa na vitu mingi, ulikuwa ufanye, lakini pesa zako sasa zimekuja. Kuna kulipa madeni, kuna kulipa nyumba, kuna kulipa school fees, ni vitu mingi sana unafaa kulipa. Nataka kukuambia siku ya leo, ukipata pesa, kitu ya kwanza umepata ngiri 10. Ebu toboka 200, kwanza kula lunch. Kisha kula lunch, kama huko kwa umekula na umepata ngiri zako 10, sasa anza kupangia pesa kuanzia hapo. Kama mpango zako ilikuwa ni kulipa deni, sasa anza kufikiria maneno ya kulipa deni from there. But we mwenyewe person, kwanza kula lunch. Hii story ya kusikia mtu ana faint akiwa na ngiri 10 ati alikuwa anaenda kulipa school fees. Nani anaweza fukuza mwanafunzi kwa ajili ya 200? Kula lunch kwanza, nakwambia kula lunch. School fees 10,000 unapeleka 10,000 yote wapi? Eh? Hiyo pesa si ni wewe umetafuta. Uende ulipe school 10,000. After paying 10,000 uanguke kwa gate, unamaanisha nini? Hata mtoto wako ataona ni kama utumie akili vizuri. Mamangu ameanguka na amelipa school fees. Na imesemekana ati ni njaa inampeleka. Wacheni tutumie pesa vizuri. Si ati uko na ndeni ya landlord ya 30,000 unaenda unalipa yote 30,000. Hata kwako nyumbani hakuwezi kukuliwa. I'm sure kama nyumba yako ni 30,000 ulipe 29, hautafukuzwa hiyo nyumba. Wacheni tuheshimu pesa kwa sisi ndio tunaamuka kuzitafuta. Na kuziheshimu ni kuzitumia. Tafadhalini. Acheni kushinda mki 10,000 unafikiri kama iwezi ilifanya kitu, kwanza kutoboka ukule. Tuanzie hapo. Nguo tutanunua after tumeshiba. Kama ni wale ambao wako na pesa mingi, hata wamenunua pesa, wameweka, wamenunua vitu wamejaza kwa fridge hivi, au sasa ni wadosi wako na vitu kwa fridge. Si kama wewe unaenda kununua sukuma ya 30 bob, hapo unakatakata saa hiyo hiyo na unapika na unakula na watoto wako. Hii ni case different. Hiyo case ni different kabisa. Huyu mtu ako na stock ya nini ya chakula kwa nyumba. So huyo hana shida na kushinda ati tukiongelelea, hatuongelelei huyo saa hivi. Huyo tutaongea, lakini ile kitu tunaenda kuongea ni different. Tunaongelelea kuhusu mtu mwenye ako na pesa inatosha kulipa nyumba, inatosha kulipia mtoto school fees. Hiyo pesa sio mingi sana. Si ati wewe hapa wewe ni hoka huko town, eh? Ati uko na deni ya nyumba, ati huku kula lunch ndio uende ukalipe nyumba. Wewe nani? Huwezi fukuzwa kwa ajili ya 100. Hebu toboka hiyo so kwanza ukule. Hebu toboka hiyo so. Nyumba gani umesikia imefungwa kwa ajili ya 100? Ulisikia wapi? Nyumba ilishafungwa, wewe ulisikia wapi? Eh? Sisi tunaishi maisha ya saa hii kulingana na maisha venye inaenda ikiwa ngumu. Naishi maisha ya saa hii, nunua pesa, chukua chakula kula saa hiyo hiyo. Nunulia watoto wako chakula saa hiyo hiyo. You don't know of tomorrow. Mungu anakuja. Nataka kusema hata kama wewe unafanya kazi ndogo namna gani, first ile kitu unafaa kufanya ni wewe ukule ushibe ndio uweze kutafuta pesa. Sitaki kusikia mtu hapa anaanza kufaint, tunasemekana sijui ati apewe maziwa, sijui alikuwa na njaa, sijui alikuwa na nini. Kwanza apewe first aid ya kukunywa maziwa. Ni kwa ajili ya kona njaa. Ama unaenda kupelekwa hospitali inasemekana huyu mtu ni njaa inamuua. Hata mara zimeshikana. Mara zimeshikana ukishikanisha pesa ya kulipa nyumba. Nyumba ya nini? Unajuaje of tomorrow? Unajuaje juu ya kesho? Unajua? Unajua mambo ya kesho?
Wacha tuheshimu pesa na pesa itatuheshimu pia sisi, kwa sisi ndio tunatafuta hiyo pesa. Na wewe mwenye unaweka chakula kwa fridge, wacha tukuje kwako sasa. Wewe uko na chakula ya kutosha, so wewe shida yako hata si lunch, wewe shida yako sio supper. Ebu please, ikiwezekana, ebu weka zile vitu zinatoshea kwa hiyo fridge, zile unajua utazikula zote, sio zile zitaharibika zingine. Ukiona ni kama chakula itaharibika, weke kidogo yenye unajua utakuwa umekula umemaliza. Hii ni maisha ngumu sana. Tusije tukaonyesha Mungu tumbo. Na kuonyesha tumbo Mungu tumbo ni njia mingi sana. Hiyo kuchukua chakula yote unaenda unatupa, unaenda unatupa, ime expire, imetoka kwa fridge. Be very careful. Mungu anaendelea kuandika. Kwa kuna watu wanalala njaa. Kwa nini ungoje mpaka hiyo muda yote na wewe ni bosi? Kwa nini unangoja hiyo muda yote ziharibike ndio utupe? Ukiona chakula bado haijaharibika ni mingi, just renew. Kama venye hata nguo yako irarukagi kabisa ndio utupe, unapeana kabla haijaisha. Chakula yenye iko kwa fridge na unajua hii chakula itamaliziwa na watoto wangu, hawatakula yote iishe. Hebu hiyo chakula gawa na upatiane mapema kabla haijaharibika. Sio kutoa chakula kama imeharibika upeane. Chakula wewe unajua deadline yake ya kuharibika, expiring date unajua kabisa itakuwa imeharibika by this date. So date fulani bado iko sawa, saa hiyo ndio uchukue upeane. Na kwa nini unaweka fridge? Siweke ile size inatoshea. Hakunanga mahali, hakunanga kitu inawestika. Lakini tunaona vitu za kuharibika haribika ovyo ovyo ni vitu kama nyanya. Lakini wewe umeweka nyama kilo 10, eh? Kilo 10 zimeharibika kilo 5. Wewe tuko rada yako sana. Maskini wamejaa na huko. Maskini wamejaa na huko, si ungepeana hata kilo 2? Si ungepeana hata kilo 2? Ati samaki mzima ya 500 ishaharibika. Wewe nani, tumieni fridge vizuri. Wacha fridge ikuwe na vitu fresh fresh, sio kutoanga vitu zimeharibika na ni samaki full yote na kuku. Eh? Wakati kuna mtu anakufa na njaa kabisa kabisa, hata wewe unajua, hata jirani wako maybe hajakula, hata kwenye unafanya kazi unajua maskini. Tafadhalini, huyo mwenye anaishi siku ya leo, huyo anakula 100 ndio apeleke 3000 ya nyumba, amekula only 100, so amepeleka 20, 29, eh, bado anadaiwa. So hatuwezi kukulinganisha na yeye. Watu watumie pesa, si ati uko na 10,000 unakosa kukula hata 100, 200 kwa ajili ya deni. Hapana, tunakula ndio turudi tulipe deni. Hata landlord asikia ati ulikufa na umemlipa jana, ati hata yeye mmoja ni mmoja wa kukuja kuandika 500 kwa ile kitabu unachangiwa nayo. Wewe nani? Na ni njaa ulikuwa nayo. Mara ndio hizo zimeleta shida na ni njaa ulikuwa nayo. Tuko rada zako sana na hatutaki upusi. Eh? Watu watumie pesa ipasavyo. Nguo tutanunua baadaye, lakini sisi tumeshiba vibaya sana. Nani? Pesa ni ya kukula. Nataka kusema kuanzia leo. Pesa ni ya kukula. Pesa ni ya kukula. Si ati hapa unataka kujenga nyumba hapo unaanza kujikaza hapo ati unataka kujenga nyumba. Unataka kujenga nyumba? Eh? Nani anakwambia 100,000 inatosha kujenga nyumba? Kuleni kwanza kwa nyumba yenu. Kuleni 10,000 mkiwa na watoto. Endeni muweke mawe kadhaa hapo. Simiti nunueni kiasi. Eh? Mtakuja kujenga nyumba baadaye. Nunueni simiti kiasi mpaka itoshe. Lakini si ati mwezi mzima hamjakula, mumekula chakula hata watoto wakikula ni kama hawajakula. No, no, hiyo tumekataa. Hiyo tumekataa. Na kuna watu hatutachangia. Mtu anajenga nyumba na ameanguka, huyo mtu hatumjengei. Tunajengea yule mtu hana kitu, hana kanyamu, hata mwenye alikuwa anakula tu peke yake alikuwa anakula. Huyo tutamjengea. Hana nyumba lakini aliweza kukula chakula ya kujimaintain vizuri. Yeye anakulanga, hakosangi chakula. So kwa leo nilikuwa naongelea matumizi ya pesa. Pesa lazima utumie. Wacheni kuharibu pesa mkilipa madeni hapa. Unalipa deni ya nini? Kula pesa kwanza, kula. Wacha landlord akuje afunge kwa ajili ya 100, 200. Nunua unga ya 200 ndio urudi ulipe nyumba. Ikuliwe siku kama tatu ukingoja Mungu anakuja. Asanteni.